Wenzake. Sasa naanza kumtambulisha Ben Mao Andrew. Huyu alikuwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Manyara wa Chadema, na ameshapata kuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Mbulu, na amepata kuwa mgombea wa ubunge wa Chadema wa jimbo.
CCM hoye! Kama mlivyoelezwa, mimi ni sehemu ya zawadi ya katibu mkuu mpya wa Chama cha Mapinduzi. Jina langu ni kama lilivyotamkwa, naitwa Ben Mao Andrew, ndiye niliyekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema mkoa wa Manyara, na pia nilipata kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema wilaya ya Mbulu. Lakini pia pamoja na vingine vyote nilikuwa mwasisi, mwandishi wa katiba ya CHASO, inaitwa Chadema Student and Staff Organization. Nilikuwa na Juliana Shonza ambaye alinitangulia kufika hapa kwenu na amekuwa binti yenu, na mimi natamani niwe kijana wenu. Nimekuwa mgombea wa ubunge ndani ya chama mwaka 2015. Nilikuwa kijana mdogo nafikiri kuliko wote kwa wakati ule, lakini pia nilikuwa mgombea wa ubunge jimbo la Mbulu mjini mwaka 2020. Tumefanya kazi nyingi, lakini pia ninaamini kwa hali iliyo sasa ya Chama cha Mapinduzi na uwezo ambao ninao, niko tayari kutumika kwa namna yote ambayo mtaona inafaa kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kutimiza wajibu wake kwa wananchi. Ni imani yangu kwenu kuwa mtanipokea, mtanielekeza maadili mazuri Chama cha Mapinduzi. Kwa ufupi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tofauti vingine vyote, Chadema mimi wananifahamu kama mzee mdogo kwa sababu moja, nimejiunga na Chadema nikiwa na miaka 12. Sasa hivi na miaka 36, nimeitumikia Chadema kwa miaka 24 kwa uaminifu. Nimeamua sasa hivi kwa kuwa nimejiunga nikiwa mtoto mdogo, leo hii mimi nina watoto. Kwa kipindi kilichobaki nitaitumikia Chama cha Mapinduzi. Nafikiri hivi karibuni mtaona matunda ya kazi ambayo tutakwenda kufanya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana Katibu Mkuu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.